Lakini pesa zangu zinapotea potea aje hivi? Jana nilikuwa na 42. Sasa sioni niko na 32. Ai. Huyu ni nani? Mimi nilitumia mtu anaitwa Danfas, Danfas. Who is Danfas? K. Ati Pepu? Ara wewe ni nani? Ulijipataje kwa simu yangu? Napataje namba yako kwa simu yangu nimekutumia 10,000? Ati nani? Aro? Aro? K. Ah, Debora. Debora. Ati yeye. Wewe nimekuja kuniambia mai. Nikuulize.
Nini? Hmm?
Unajua mtu anaitwa Danfas?
Hapana.
Haujui Danfas? Hii nyumba nakaa mimi na wewe na watoto. Na hujui Danfas?
Yeah, simjui.
Hebu simu yako ndio niambie ni dial namba ambayo nimeona hapa, kwa sababu kuna kitu nimeitwa. Leo lazima vitu zitafanyika kwa hii nyumba, si za kawaida. Hebu weka pin, weka pin, weka pin yako haraka. Umesema hujui Danfas. Pe ni nani? Pe ni nani? Yaani Debora, unachukua pesa zangu, unaiba pesa zangu hapa, unaenda kutumia wanaume. Kaki, kaki, kaki.
Lakini
Ulifanya nini? Kaki, ongea haraka kabla nikutoe ngozi. Yaani leo nitakutoa ngozi na makucha yangu. Unatumia wanaume pesa kwa simu, wanaume kutoka kwa simu yangu. Mimi niko hapa nashindwa kila siku pesa yangu inapotea na sijui inapotea aje, kumbe ni wewe. Unatumia wanaume. You are using my money for men to fuliza you. Unatumia pesa zangu kufulizwa na wanaume.
Alikuwa na emergency.
Alikuwa na emergency my foot. Emergency ni mama yako, ni ndugu yako, ni brother yako nakuuliza. Nakwambia huyo utamleta hapa saa hizi na mtanipatia pesa zote ambazo nimeona hapa umetumia Danfas. Na si mara moja, 10,000 mzima. Nilikuja Nairobi kukufanyia ufuliswe. Eh? I came to work for you so that you can be worked on by men. Hiyo ndio kazi ulikuja. Mpigie saa hizi. Pesa zangu utanipea saa hizi. Wata, wata. Pesa zangu ni kwa wapi? Anafanya wapi?
Fanya kazi.
Mbona una akili? Msichana gani anatumianga wanaume pesa na uko shule? Sina kulipia school fees.
Lakini sinampenda, ni
Unampenda, unampenda kwa niaba yangu. So I work hard for you to penda women, men out there. Nikufanyie kazi wewe upende. Kwa sababu mimi sijui kupenda. Sijui kupenda.
atarudisha.
Atarudisha.
Eh.
Unachisikia lakini vile unaongea unaniibia pesa kuniambia utarudisha. Unajua nimesema leo nitakutoa ngozi wewe. Na makucha yangu hivi. I need my money back. Hiyo pesa imepotea leo ni 10. Juzi nimepoteza 5. Siku ingine 6. Nataka kuweka hesabu yote. Uniambie na kwanza nieleze ulitoa wapi bin namba yangu? Bin yangu ulitoa wapi? Ulitoa wapi bin namba yangu wapi?
Niliguess birthday yako.
Uligesi birthday yangu aje?
Si mwaka yako wa kuzaliwa?
Haki haki, umekuwa mchawi. We ni mchawi, you are a thief. You are a thief mwisi kabisa. Yaani unaenda kugesi aje birthday yangu? Unagesi aje?
Si ndo pin yako?
Bin yangu kwa hivyo umeenda umeanza kutafuta mabini zangu kila mahali unaanza kufanya kwa simu ndio uniibie. After everything nakufanyia kila kitu nakufanyia na kulisa na kubisa na kuvalisha nguo kila kitu alafu nakuja kuniibia. Tifa nimekaa na wanugu kwa nyumba na bila kujua unaniibia. My summer in broad daylight you are stealing from me. Same resili muangalie. Paka mafuta na kununulia yenye mimi siwezi paka. Ndio ukuje kunifanyia hivi. Nakwambia leo nitakukula na meno. Leo nitakukula na meno. Ninaenda kukutoa ngozi na makucha yangu hivi mbili. Enda utafute kiboko inatoshana na wewe na utapanga nguo zako zote urudi kwa mama yako na papako zao. Mimi sitalea wezi hapa. Sikukuja kulea watu ya Kamiti na Lang'ata Women Prisons. Unasikia? Nitakupigia Danfas. Pigia Danfas simu. Kaki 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 pigia Danfas. Sukari imepanda, chumvi imesuka, damu imejaa kwa akili. Pigia huyo Danfas, nataka kumuona hapa. Munielezee kama mnataka kuoana, muoane pesa yangu tukate kwa dawa yako. Lazima tukate pesa kwa dawa yako ile yote mmempatia. Piga hiyo simu my friend. Piga hiyo simu na utatafuta kiboko.
Acha basi.
Aye, piga simu. Naye wachile wewe ndio umekucha sasa.
Nimesema upige hiyo simu, my friend.
Nitampigia, nampigia credit.
Piga. Weka loudspeaker. Kasi unakuja kuniibia hapa because of why? Ngoja, iko wapi kiboko? Najua nataka kuingiza huko ndani. Utanieleza leo kila kitu. Utanieleza kila kitu na umemtumia pesa ngapi? Tafuta kalamu na karatasi kuchapa naye na kiboko ambaye inatosana na wewe. Saa hizi ni wewe nangojea. Mannerless. Nimekupatia dakika moja wewe ama nikufuate hapo. K. Mtu anakuibia tu simu hivi, thieves are just coming wana guess numbers. Kwani watoto wa siku hizi wanakuwa hackers? Alipata aje pin number yangu? Ati birthday yangu. Kwani mtu anafaa kuweka pin number gani? Yaani huyu mtoto amenimaliza. Amenimaliza kabisa, nafanya biashara kwenda kulisa wanaume wamfulise. Ah, Deborah nilikuwa nangoja. Ama nikufuata hapo because nikikufuata hapo meno sita sitaanguka, my friend. Okay. Pin namba yangu alijua. Nimesema urudi hapa saa hizi, nilikuwa nangoja. Na ukuje na kiboko inakutosana. Kiboko ambayo inatosana na hiyo mwili yako. Leo nitakukula na meno. Mtu ananibia pesa aende ku. Yaani msichana anaibia dada yake pesa ati ndiye aenda afurahishe mwanaume. Hehe, what has the world come to? Thieves are stealing from us everywhere. Wow. Nilikuwa ichwa Nyaboke mimi naweza ipigwa na mtu kwanza pesa. Na ati my birthday. Yaani alijua birthday yangu, mwaka ya kusaliwa. Na watoto kwa siku hizi ni hackers. Na mwaka yangu ya kusaliwa ndio nimeweka mpaka kwa ATM kila mahali. Huyu mtoto si atanimaliza? Ama pengine hasa nimaliza na sichaangalia akaunti yangu. Oh, ve. Itapadi sijui ni padres lakini wanafanya aje wanachua pin namba ya mtu ati ni birthday yangu. Lazima niende huko ATM niangalie kama ameniibia. Haki utapata ameniibia pesa nipatie hao wanaume tena. Aya, ni wewe nangojea, ni wewe nangojea na hiyo kiboko wewe. Leo nitamaliza. Nitamaliza, haki ya Mungu. Niipigwa pesa na mwanaume, pia niipigwa na dada yangu. Achi, haki, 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 Nyaboke. Huyu mtoto leo. Ile ai. My friend, nimesema uharakishe hapa mali huko. My birthday. Kwani ni mjawe? Tabidi nipadrese pin namba yangu. Hata nitaweka gani? Huyu mtoto ameniibia. Huyu mtoto ameniibia kwa kweli. 10 6 5. Deborah, nilikuwa nangoja. Ama nikufuata.